Roho Mtakatifu hukata kiu ya kudumu katika maisha ya wanadamu. Nini maana ya kiu ya kudumu? Ndani ya maisha ya mwanadamu, wewe mtazamaji, hata mimi na mtu yeyote, ana shauku ndani yake ya kupata kitu fulani ambacho kwa sasa hana. Akikipata bado hiyo shauku ipo, anatamani apate kitu kingine zaidi ambacho kitamridhisha moyo. Kwa hiyo hii shauku Mungu ndiye ameiweka katika mioyo ya wanadamu. Kila mwanadamu kuna shauku ya kudumu ya kupata kitu fulani ambacho ni bora zaidi. Sasa kwa bahati mbaya watu wanatafuta vitu hivyo mahali ambapo sio sahihi. Ndio maana hata yule mwanamke Msamaria, yeye alidhani ya kwamba ili apate furaha katika maisha ni kubadilisha wanaume, ni kubadilisha awe na huyu, kesho awe na huyu, kesho awe na huyu, huenda ataridhika kupata kile anachokihitaji. Lakini Biblia inatuambia ya kwamba kila mtu anayetafuta kunywa maji ya duniani hapa atapata kiu tena. Yohana 4 fungu la 10, Yesu anasema kila anywaye maji haya ataona kiu tena. Na hiyo inatufunua ya kwamba tutaendelea tu kuwa katika kiu ya milele, kiu ya kudumu, ikiwa tutakataa kupokea mbaraka wa Mungu au karama ya Mungu. Ndio maana sasa Yesu anasema anayekuja kwangu nitampa maji ya uzima, naye atakata kiu kabisa. Kwa lugha rahisi, Roho Mtakatifu akija ndani yako, ile shauku ya kudumu ndani yako inakata, maana yeye anakupatia ridhiko, anakupatia amani, anakupatia vyote ambavyo kimsingi unavihitaji. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakata kiu yetu katika maisha yetu.